Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Viongozi wa shirika lisilo la kiserikali la World Vision Tanzania kanda ya Mashariki wamedai kusikitishwa na kitendo cha baadhi ya miradi yao mikubwa kutelekezwa na halmashauri kwa muda mrefu huku wakiwa wameshaikamilisha. Wakiongea kwenye kikao cha siku mbili cha kufanya tathmini kwao na halmashauri kilichofanyika wilayani Handeni mkoani Tanga, wamesema shirika limetumia zaidi ya shilingi bilioni 5 kutekeleza miradi hiyo, lakini mingine na zaidi ya miaka miwili haifanyi kazi.
Unapojenga jengo kama zahanati alafu mwisho siku unakaa mwaka mmoja, miaka miwili haitumiki, inatuathiri kwa namna moja au nyingine, kwa sababu World Vision kama World Vision ni shirika ambalo linapokea fedha kutoka kwa wafadhili. Kwa hiyo mfadhili anataka akija uende ukamwonyeshe kitu ambacho kimejibu huduma ambayo ilikuwa ni hitaji la msingi kwa jamii. Kwa namna moja au nyingine inajenga picha ambayo sio nzuri kwa shirika.
Milioni 90 shirika limewekeza pale, lakini tu achilia na thamani ya fedha, tunakuja kwenye swala la lile ambalo litufanya sisi tujenge ile zahanati. Wale wakina mama wanahitaji huduma pale, hata patengenezwe mpango wa kupata hata nesi, hata wa kupima watoto, hata wa kupima wamama wajawazito. Wanatembea karibu kilomita 6 ngapi kwenda kupata hizo huduma.
Mwenyekiti halmashauri ya wilaya Handeni Mustafa Beleko ameitaka idara ya afya kuhakikisha wanapeleka wataalamu katika zahanati ya Kwamgwe, huku halmashauri ikirekebisha mapungufu ile ianze kufanya kazi.
Hatua za kwanza kwa kweli lazima zianze. Tuangalie uwezekano zage wakati nyumba ya daktari inakuja na hivyo vichomea zile huduma za karibu, sababu huko kwenda kwenye vichomea taka nafikiri itakuwa ni ile shughuli zimechanganya, lakini kuna ile dharura kwamba kuwepo na nesi pale kama alivyopendekeza yule mjumbe. Sasa kwa sababu ni swala la kitaalamu hilo, sisi huwa tunashinikiza tu kama wanasiasa, lakini mwisho wa yote lazima tushindane kwa wataalamu wetu.
Kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya Handeni Amani Mangesho amesema wanakubali kasoro zipo na halmashauri itatekeleza maazimio ya kikao haraka kuondoa mapungufu yaliyoonekana.
Ni kwamba kasoro zipo, kasoro zinazoonekana kwenye hayo maeneo ni zile ambazo ni kwa kweli tumekubali tutazirekebisha, ni ndogo ndogo. Yameelezwa mengi, ilikuwa ni kuzungumzia changamoto mbalimbali, na kama tulivyosema kwamba kweli kuna baadhi ya maeneo ambayo amezungumza, kuna mfano zahanati iko kwenye hatua za mwisho, ni mambo marekebisho madogo madogo. Madhumuni yetu ni kwamba hivyo vitu vitatumika muda si mrefu, na kwa maazimio tulijiwekea kama saba, wala haitachukua muda mrefu, tayari utaona utekelezaji hilo swala umefanyika.
Awali akifungua kikao hicho, katibu tawala wilaya Handeni Mwalimu Boniface Maiga amewataka watumishi wa serikali kuwa wawazi na wasiogope kutathminiwa ili kuweza kujua mapungufu yao.
Ni sehemu ya kawaida sana kwenye maisha ya binadamu kujifanyia tathmini. Na tathmini mara zote inakupa picha, ni kama kioo. Namna ambavyo ukikitazama ukicheka na chenyewe kinacheka, ukinuna hivyo hivyo. Kwa hiyo tumepata fursa ya kuangalia taswira yetu halisi kwenye miradi iliyoainishwa. Wito wangu tusije tukaogopa kutafasiriwa. Tunaweza tukatafsiriwa vingine kama tutaenda kuyasema kwenye vijiwe vya kahawa. Ifanyia tathmini na kuisema kweli, basi sisi tuiseme kweli.
Zahanati ya Kwamgwe imegharimu zaidi ya shilingi milioni 90, ambapo mapungufu yake ni kukosa chomeo na choo. Hivyo kwa miaka miwili jengo hilo limeachwa bila kufanya kazi, huku wananchi zaidi ya 2000 wakitembea zaidi ya kilomita 20 kutafuta huduma za afya Segera. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.